Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba aingia anga za Bernard Morrison. Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Sasa stori nzima ni kuhusiana na mchezaji na kiungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alitumia dakika 85 kwenye mchezo kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Kagera Sugar juzi, mchezo uliopigwa juzi Jumanne, ambazo zilitosha kabisa kuonyesha umwamba wake kwenye soka la Bongo. Luis ambaye alisajiliwa na Simba akitokea UD Songo ya nchini kwao Msumbiji, akiwa ni mchezaji pekee wa kigeni aliyesajiliwa na timu hiyo kwenye dirisha dogo la usajili, alianza kwenye mchezo huo na kufanya mambo makubwa ambayo yamefanya ache gumzo. Mchezaji huyo aliweza kutolewa kunako dakika 85 ya mchezo na kumpisha Hassan Dilunga HD, ambayo kiungo huyo aliweza kutumia dakika 45 za mwanzoni kuonyesha mambo makubwa kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Bara uliopigwa Uwanja wa Taifa jijini Dar, na Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Mbali na mashuti makali ambayo alikuwa akiyapiga, lakini dakika za mwishoni kipindi cha kwanza aliacha gumzo baada ya kuwachambua viungo watatu wa Kagera huku akiondoka kwa mbwembwe nyingi, jambo ambalo liliwaacha mashabiki wa timu hiyo kinywa wazi. Awali alionekana kuwa mzuri na kuchukua mpira na kuachia, lakini alipopata nafasi zaidi alionyesha maujuzi makubwa. Kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya jana, yeye ndiye alikuwa ametawala, lakini video nyingi zilikuwa zikimfananisha na Clatous Chama pamoja na Bernard Morrison wa klabu ya Yanga Sport Club, ambao hapo nyuma walikuwa wamezua gumzo kunako mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya social networks. Morrison anakumbukwa kwa kuonyesha mbwembwe zake za kutembea juu ya mpira, lakini Chama yeye anakumbukwa kwa kutokana na mbwembwe nyingi alizokuwa akifanya kwenye mchezo wa Ligi Kuu msimu uliopita. Uwezo wa Luis ambaye alipiga mashuti matatu kwenye mchezo wa juzi umewaibua wengi, lakini msemaji wa timu hiyo Haji Manara ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika TFF na bodi ya ligi ongezeni viingilio katika game. Hapa nazungumzia mechi ambazo zinazofuata ambazo Simba watakuwa wanaingia tena viwanjani kukabiliana na timu pinzani ili kuhakikisha wanajipatia pointi tatu muhimu za kuhakikishia wanachukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni dhambi kulipa pesa ili kumwangalia Luis akicheza. Sasa nikiwa najiuliza anamwangalia Messi au sasa hivi nikimnukuu alisema sasa hivi kubaki home wakati Morrison anacheza ni kosa linaloweza kuweka lock up wiki hii. Ina maana kuwa kiungo huyo raia Msumbiji ameshaingia kwenye anga za mastaa wakubwa soko la Bongo, ameshaingia kwenye anga za mastaa wakubwa soko la Bongo na anaaminika kuwa anaweza kufanya mambo makubwa zaidi kuliko mbele. Kocha mkuu wa Simba anamzungumzia Mbelgiji Sven Vandenbroeck, amemzungumzia kiungo huyo kwa kusema Morrison ni mchezaji mzuri sana, nazidi kuvutiwa na anavyocheza kila siku, japo namuona akiwa hajazoea vizuri mazingira, hivyo huko mbele akiyazoea mazingira atatusaidia sana klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliosikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unaniandikia komenti yako kupitia hapa Sport Leo. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha unasubscribe azeni unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami noza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo.